Limekuwa donda sugu linavunda kwa namna linavyozidi kuwakera wakazi wa Baringo. Na sasa viongozi wanaongezea kwenye kilio cha wakazi kwamba kipindi hiki lazima kuwepo na suluhisho.
Yule ambayo tu anaweza kumaliza hii kazi, hii maneno, this near genocide ambayo inaendelea, these atrocities, ni rais ya Jamhuri ya Kenya.
Cha zaidi, kuna baadhi wanaotaka mbunge wa Tiaty Asman Kamama ajiuzulu na uchunguzi kufanyika kubaini chanzo cha vuruma hizi.
Petition kwa Speaker wa National Assembly kutoa Kamama kama security chairman, anatolewe haraka sana. Kama hamuna transport, senator, tutasanya watu wa kuja Nairobi na petition huyo atoke.
Jinsi mashambulizi yanavyozidi kuwa mengi na hata kushambuliwa kwa msafara wa shirika la Msalaba Mwekundu ulipokuwa ukipeleka chakula cha msaada katika eneo la Kapedo na Lomelo, kaunti ya Turkana. Sasa shirika hilo limejiondoa likihofia mashambulizi zaidi.
Hiyo ni ishara kwa serikali ianze kushughulikia suala hili kwa kina, kwa kuwa shirika kama hilo likijiondoa, hali ni mbaya zaidi.
Ile hasara ametufanyia mpaka saa hii. Ni Mungu tu tunawachia.
Wakazi wanaoathirika na vuruma hizo ndio wanajua uchungu wa kuishi wakihofia maisha yao. Miaka nenda miaka rudi, kilio ni kile kile.
Na mimi nataka kuambia viongozi ya Baringo, Mungu yuko. Mkule tu Nairobi, muendelee kukula, lakini Mungu siku moja itashuka.
Mungu shuka, kimekuwa kilio cha mja. Siku zinasonga, mauaji yanazidi, kilio chao ni kimoja tu. Uongozi wa kutoa suluhisho la kudumu uko wapi?
Nataka kukuambia viongozi ya Baringo ama ya Kenya pamoja hata na Deputy President, sababu hata pamoja na Nkaissery, sababu hawa walikubali kuchukua hiyo ushukani na kusema tutalinda watu katika Kenya. Na ulidanganya Mungu, lakini Mungu halali.
Mzee Mursoi anashuhudia mapigano haya akiwa ni mkimbizi wa ndani baada ya kuathirika mwaka 2013 kutoka Arabal, Baringo Kusini, na kulazimika kuhama kwake baada ya kupoteza mifugo wote na wana wawili. Anaishi Chimorok na anashuhudia mapigano mengine yanayowafurusha watu makwao. Katika mapigano ya aina yoyote ile, ni akina mama na watoto wanaotwikwa mzigo mkubwa zaidi.
We cannot compromise with life. Hatuchezi maisha. Mimi nimekuwa mzee, siwezi kuzaa sasa. Kuua mtoto wa mwaka 2, that is very painful.
Mama wengine ambaye walijifungua na huyo mama sasa yani alifanyiwa operation na hawezi kuenda na ako kwa hapa msituni sasa, hata sijui bado ako uhai ama ameenda.
Kinachochochea ati baina ya wakazi ni kuwa hawana imani tena na jinsi viongozi wanashughulikia suala hili. Matumaini yao ni kuwa siku moja suluhu itapatikana. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.